السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. إخوتي الأفاضل, kwa hakika tuko katika fursa kubwa ambayo Muislamu hatoisha kuitamani wala kuitarajia katika maisha yake baada ya kuikosa fursa kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waqad jaa fi hadha ahadithun kathira, imetolewa ushahidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kueleza fadla na fursa kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mpaka ikafikia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa maneno kama ya kumwombea yule ambaye ataipoteza fursa kama hii na asiwe ni mwenye kuitunza. Katika hadithi ya Jibril alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipanda mimbar, Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema raghima anfu man adraka Ramadhan falam yughfar lah. Kwa hakika ndugu zangu, mimma mayyaza hadha ash-shahr huwa annahu shahrun unzila fihi al-Quran. Katika mambo ambayo imezidisha mwezi huu utukufu na cheo ni kwamba mwezi huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua kuteremsha kitabu chake kitukufu, wa huwa al-Quran. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha ndani yake Qur'ani, hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kitabu hichi ambao kwamba ni uongofu kwa watu na ubainifu, na vile vile ni chenye kupambanua baina ya haki na batil. Kadhalik Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha laila min layali hadha shahr ikawa ndio usiku mtukufu uliochaguliwa kuteremka hadha alkitab. Fa بالنظر إلى هذه الآيات والأحاديث التي جاءت في منزلة القرآن وأنه نزل في هذا الشهر، tukiangalia aya zilizokuja katika Qur'ani na hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kueleza Qur'ani namna gani ina thamani na kipawa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, fa huna najidu risala adhima, tunapata barua mzito na ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna almuslima yanbaghi an yakuna akthara ihtimamihi fi hadha ash-shahr bihadha alkitab. Yani tunapata ujumbe ya kwamba Muislamu atakiwa katika huu mwezi wa Ramadhan, katika jumla ya mambo ambayo atakuwa anayafanyia ihtimam na bidihi na juhudi zaidi ni kitabu cha Allah Azza wa Jalla, Quran. Waqad warada, na vile vile imepokelewa kwa wema waliotangulia salafu salih ridwanullahi alaihim na namadhij, mifano mingi ya ihtimamuhum bihadha alkitab fi shahri Ramadhan, kwamba walikuwa wanafanya ihtimam kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani juu ya Qur'an. Ikhwati al-afadhil, kwa hakika hadha alkitab Kama qala Allah Ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarak, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kitabu hiki akakiweka baraka ndani yake, lakin hunaka madhmun a'zam fihi wa huwa at-tadabbur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malengo na hadaf haswa mwanadamu kuletewa hii Qur'ani, uwe utakuwa ni mwenye kuisoma maa tadabbur, kuzingatia maana na ile rasail aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maneno ya Qur'an. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab, kwamba kitabu hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kwa min ajili watu wachukue mazingatio na wachukue mafunzo. Fa al-ikhwa, katika hizi jalasat ambazo tutakuwa nazo hapa Masjid al-Furqan biidhnillah, tutakuwa tukisimama maa baadhi al-ayat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuwe ni wenye kuzizingatia ili tuweze kufikia yale malengo ya Qur'an. Lianna al-ulama dhakaru anna Muislamu Qur'ani katika zile wajibat almuslim nahwa al-Qur'an, ikiwa ya kwanza ni tilawatuhu, kuisoma Qur'ani, thumma almartaba thaniya huwa at-tadabbur. Katika wajibu wa Muislamu juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza na kukisoma. Sawa uwe unafahamu maana yake au hufahamu, lakini haitakiwi Muislamu kupitiwa na wakati au na siku katika maisha yake biduni an yaqra al-Qur'an. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja katika suratul Muzammil, unas ahlul a'dhar hum munshaghilun fi talab al-halal wa fi umuri ad-din al-'uzma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hivyo awaambia someni Qur'ani. Ukiangalia suratul Muzammil, Mwenyezi Mungu alipoanza inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl, Mwenyezi Mungu asema alima an sayakunu minkum marda, Mwenyezi Mungu ajua ya kwamba kutakuwa baadhi yenu mko katika hali ya ugonjwa. Mwanadamu au Muislamu atakuja kupitia hali akiwa yeye ni dhaifu, hana quwwa, halatu siha dhaifa. Mwenyezi Mungu vile vile aendelea sema alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadli llahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Maa hadhihi alhalat ya ugonjwa ambayo Muislamu hata katika ibada zingine amepewa ruhusa, hata katika saum Muislamu akiwa ni mgonjwa amepewa ruhusa ya kula kisha baadaye akidhi. Muislamu akiwa ni mgonjwa amepewa ruhusa hata jam'u sala au taakhiruha, amepewa ruhusa hiyo. Katika jihad Waislamu vile vile jam'u salati wal qasr, kadhalik salatu al-khawf. Lakini angalia maa hadhihi alhalat kullaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehimiza watu faqra'u ma tayassara minhu. Pamoja na kuwa wewe ni mgonjwa, uko katika mbio za maisha utafuta riziki alhalal, uko katika jihad, yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, uko katika jihad, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi a'dhar hakuzifanya ni sababu ya Muislamu kuacha Qur'an na kuisoma. Faqra'u ma tayassara min, fahadha awwal wajib ala almuslim katika maisha yake. Isitoke ya kwamba wewe utaingiliwa na usubuhi mpaka litajua litazama bidun an taqra wala aya wala sura wala juz'an min kitabillahi azza wa jal, fahadhihi musiba inda almuslim. Muislamu hatakiwi kabisa katika maisha yake, katika ratiba akose jambo hili la kitabu Allah. Falwajibu athani ambayo ni hii atadabbur. Tadabbur alquran ni katika wajib, kwa sababu Qur'ani ni risala min indillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka wewe ufahamu, uelewe amekuambia nini.
Mwenyezi Mungu ataka wewe uzingatie haya mazungumzo aliyoyazungumza katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka wewe uwe ni mwenye kufahamu. Watilka al-ayatu nubayyinuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun inna fi dhalika laayatan liqaumin ya'qilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yote yanatuambia sisi kwamba tutakiwa tutukue mazingatio na kuyafahamu haya maneno ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anayazungumza. Ndiyo moja katika salafu salih alikuwa anasema kwamba mimi nikitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ubadir ila salah, naingia katika swala, kwa sababu almuslim idha dakhala fi salah fahuwa yunaji rabbah, anazungumza na Mola wake. Lakin idha aradtu an yukallimani Allah ana badartu ila alquran. Yani ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzishe, basi wewe unakimbilia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuwa azungumza na wewe. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hadhihi khitabat min indi Allah azza wa jal laka ayuha almu'min. Mwenyezi Mungu azungumza na wewe katika Qur'ani. Kwa hivyo ni wajib na wewe uwe utakuwa ni mwenye kufikiria, uwe ni mwenye kuzingatia. ماذا يقول الله عز وجل في هذه الآية؟ ماذا يريد الله سبحانه وتعالى في هذه الآية؟ Mwenyezi Mungu aniambia nini? Wakama alimtum kwamba Abdullah bin Mas'ud au Abdullah bin Umar miongoni mwa masahaba wawili asema ya kwamba ukisikia aya imeanza na nidaa al-iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita waumini, basi fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu kuna jambo anataka kuliamrisha au Mwenyezi Mungu kuna jambo anataka kulikataza. Na hasha wakalla, Allah Azza wa Jal akuamrishe wewe mwanadamu jambo, jambo hilo likawa ndani yake kuna shari, abadan. Fihi khair sawaan alimtahu au lam ta'lam. Na vile vile jambo ambalo Mwenyezi Mungu ataka kukataza ndani yake kuna khairi, sawa wewe ufahamu au usifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad ahata bikulli shay'in ilma. Hii ni ilmu yake na ni ujuzi wake na kwa hikma yake, lakini muhimu wewe uzingatie hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponiamrisha jambo hili, mimi natakiwa nifanye nini? Ndio ulama wakaongeza martaba thalitha ala almuslim an ya'mala bihadha alquran au bihadha alkitab baada an qara'ahu wa tadabbarahu. Lazima aende katika stage ya tatu, awe atakuwa ni mwenye kufikia kuifanyia kazi. Na hili ndio jambo muhimu, kwa sababu ikiwa utasoma Qur'ani lakini huifanyii kazi, itakuwa haina faida yoyote katika maisha yako. Itakuwa ni mfano wa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliozungumzia, mathalu alladhina yahmiluna at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Yani itakuwa wewe umebeba kitabu kwenye mgongo wako, lakini kitabu hiki hakina faida yoyote katika maisha yako. Kwa hivyo Muislamu lazima awe atakuwa ni mwenye kufahamu mambo haya matatu juu ya Qur'ani, ya kwamba kitu cha kwanza asipitiwe na wakati katika maisha yake, lazima awe atakuwa ni mwenye kusoma. Alafu jambo la pili ni kwamba Muislamu asimame katika jambo la kuzingatia Qur'ani. Walillahi alhamd, leo kaifa ma shi't haithu ma shi't, tafasir alquran malyana mawsu'a katika kila lugha. Wewe jiulize nafsi yako, wewe wazungumza lugha gani? Wazungumza lugha ya Kisomali? Walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min dhimni inayati wa hifdhi alquran ameijalia kwamba hii Qur'ani imekuwa nyepesi kwa Waislamu na kwa wanadamu kuweza kufahamu. Hata leo wasiokuwa Waislamu wana kutubu tafsir katika majumba yao, wanasoma, wanataka kujua hii Qur'ani, kisha Qur'ani hii ikawaongoza wakawa ni wenye kuslimu. Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza, bilugha Swahilia, bilugha Somalia, bilugha Hata katika hizi nchi zetu hapa tunao mpaka Qur'ani kwa lugha za Kijaluo, wale ambao kwamba ni Wakikuyu kunao watu walillahi alhamdu wametafsiri, pamoja na kwamba kunao tafsiri ya lugha ya taifa ya kila mtu ya lugha ya Kiswahili ambayo mtu anaweza kujua. Kwa hivyo kazi inabakia kwako wewe. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Ni wewe Muislamu namna gani utajipangia ratiba yako na wakati wako na hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wallahi hatta walau aya fil yawm, utafungua kitabu tafsir katika ile lugha ambayo kwamba unaitaka wewe uweze kusikiliza na kujua maana yake, itakuwa ni hatua umeifanya na utaingia katika miongoni mwa wale wanaofanyia kazi neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyadabbaru ayati. Utakuwa unaizingatia Qur'an. Lakini haitotosha kwamba kusema wewe wasoma Qur'ani lakini mimi sielewi, hutaki kwenda kutafuta zile wasail ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezisahilisha kwa Waislamu kuweza kuzijua hizi tafsiri. Angalia katika miujiza niliyoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya inaya hii Qur'an, mpaka wale vipofu leo wanaweza wakaisoma Qur'ani na wakajua maana ya Qur'ani. Tena hata angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa challenge wanadamu. Kuna watu na macho yao, kuna watu na siha zao, lakini hawakuweza kutumia muda wao na wakati wao kusoma Qur'an. Lakini angalia wale ambao kwamba ni vipofu, hakuona mtu mimi ni kilema basi sina haja, au Mwenyezi Mungu amenipa sababu ya mimi ya kuacha kuijua Qur'an. Kuna tab au kuna zile karatasi ambazo kwamba zimetengezwa, mtu anaweka kidole tu hivi, anaweka mkono wake, anaweza kusoma Qur'ani, anaweza kujua tafsiri al-Qur'an. Ni mtu na kipofu haoni. Lakini angalia namna gani Mwenyezi Mungu amefanya wepesi. Sasa wewe jiulize, kweli utakuwa na udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ikiwa wewe hujui kusoma, kuna Qur'an masmua katika tafsiri yote, kuna tafasir masmua katika lugha yote unayotaka, unapata tafsiri hata ya Kiswahili iko, unapata kwamba tafsiri imetafsiriwa na wewe unaweza kusikiliza ukafahamu maana yake. Kwa hivyo Muislamu, jambo la tadabbur al-Qur'an ni jambo muhimu na anatakiwa awe aliyekee mkazo katika maisha yake, kwa sababu pale unaposoma Qur'ani na kuizingatia ndipo pale nafsi yako unapata mabadiliko, kwa sababu ule moyo umepata chakula chake halisia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni haya maneno. Qur'an, nafsi ya mwanadamu au moyo, roho ya mwanadamu haishibishwi na chakula, bal ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ushajipangia wewe chakula cha mwili wako, lakini ufahamu ya kwamba roho bado haijapata chakula halisia, sio kile ambao kwamba unafurahia katika ulimi, bal ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe utakuwa ni mwenye kusoma na utakuwa ni mwenye kuyafahamu maana haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Sheikh Abdurrahman Saadi atuambie kuhusu tadabbur al-Quran, asema huwa at-ta'ammul fi ma'anihi wa tahdiq al-fikr fihi wa fi mabadi'ihi wa awaqibihi wa lawazim dhalik, kwamba Muislamu kuzingatia Qur'ani ni kuangalia maana yake ya ndani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia, wa tahdiqul fikr fihi, na kupeleleza ufahamu na kufikiria yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekusudia nini? Maneno ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Sasa unapopita katika aya lazima uwe utakuwa ni mwenye kuikariri ile aya. Ndio utapata katika maswahaba, miongoni mwao Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa sengine anakesha usiku mzima qiyamu layli bi aya wahida yukarriruha, aya wahida yukarriruha, kwa sababu amehisi ile ladha na maana mazito yaliyomo ndani ya Qur'ani. Kisha inasemekana kwamba Umar alikuwa akisoma hii aya akikariri mpaka asubuhi, akiamka ni mgonjwa, Kwa sababu ya maana mazito aliyopata ndani ya Qur'ani. Watu walikuwa wanakwenda wanamfanya ziara. Umar ameshikwa na ugonjwa na homa kwa sababu ya aya ambayo kwamba imemtingisha nafsi yake na moyo wake kwa namna Qur'ani ilivyo na uzito. Kwa hivyo anatuambia kwamba at-ta'ammulu fihi wa tahdiqul fikri fihi, at-ta'ammulu fi ma'anihi wa tahdiqul fikri fihi, na kupeleleza maana mazito aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakadhalika wa fi mabadihi wa awaqibihi wa lawazimi dhalika, ni kuangalia misingi ya aya ya Qur'ani kisha lawazimi dhalika. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nahaka an shay, aya jaat fi nahi, amekukataza jambo fulani, je, nafsi yako unahisi uzito au wepesi wa kiasi gani wa lile jambo? Uko tayari kuliacha? Uko tayari lile jambo kuliacha liajili llah, au unaona bado siwezi kuliacha jambo hili, nataka kuendelea kulifanya? Basi hapa ndipo Qur'ani itakupa mafunzo. Ndio ukaona zilipoteremshwa zile aya za kukataza khamr, miongoni mwa ni Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tantahun, katika aya ya khamr, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati fahal antum muntahun. Yale maneno yalivyokuwa mazito katika nafsi ya masahaba, miongoni mwao ni Umar, waliinua mikono hapo hapo kwamba ya Allah ya Rabb, intahaina, intahaina, yani tumetosheka basi sisi tushaacha haya. Na hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa, kama wanavyosema ulama kwamba yanbaghi lilmuslim an yu'rida nafsahu indama yaqra aya, an yu'rida nafsahu wa yaj'alaha kalmir'at. Wewe unaposoma Qur'ani, chukua ile aya iweke mbele yako, uiweke mfano wa kioo. Anta tanzur nafsaka fiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naaka an riba fahal anta intahaita min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nahaka an zina fahal anta intahaita min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nahaka an akli amwali al-yatama fanzur nafsaka, a'rid nafsaka fi hadhihi al-aya, ij'alha kalmir'at. Kisha ujipime nafsi yako. Je, wewe uko katika haya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au yale aliyokukataza? Wanasema kwamba hii ndiyo tadabbur al-Qur'an. Ndio nini? Tadabbur al-Qur'an. Muislamu akifikia kilengo hichi, kiwango hichi katika kuangalia kwake na kusoma kwake Qur'ani, basi huu ndio amefikia daraja inayotakiwa kwa Muislamu, na Qur'ani inaweza kumpa mafunzo na uongofu kwa kiwango hichi. Sasa tunaambiwa kwamba hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu kuangalia na kuizingatia Qur'ani na umuhimu wake wa mazingatio ya Qur'ani. Ndugu zangu, tutaje baadhi yake insha Allah. Darasa inayokuja ndo tutaanza katika zile ayat mubashara, lakini tutaje baadhi ya ahamia ambayo kwamba wanaziona wamezungumza kuhusu kuzingatia Qur'ani. Wanasema kwamba alqalbu fi wahsha, huyu moyo wa mwanadamu huwa uko katika wahsha. Wahsha ni kule mtu kuboeka, kuhisi dhiki, kuona upweke. Mwanadamu pindi unapohisi dhiki nafsi yako, basi ufahamu kwamba ile dhiki si kwa sababu ya jambo lingine, ni moyo. Mwili unabebwa na roho. Sasa ikiwa hii roho yako haina utulivu, basi na wewe mwili mzima utasikia dhiki. Sasa anasema kwamba huyu moyo ndio una dhiki. Sasa na hadhihi alwahsha la tuziluha illa kalamullah. Na huu wahsha ulioko katika moyo wa Muislamu, usitafute dawa nyingine. Sisi sengine wanadamu hujidanganya. Utaona moyo una dhiki, nafsi yako ina dhiki, basi ukasema hata mimi nitachukua gari yangu niende sehemu, tafute sehemu ya bahari bichi nikae, nifungue madirisha nipate upepo. La, anta tut'ib nafsak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin.
Hakuna jambo lingine ambalo litaweza kuondoa wahsha huu isipokuwa ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hivyo huu moyo una wahsha, na huu wahsha hauwezi kuondolewa isipokuwa ni kwa utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni Qur'an. Mwenyezi Mungu asema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Sasa miongoni mwa umuhimu wa Muislamu kuzingatia Qur'ani ni kwamba nafsi yako itaweza kupata maneno ambayo itaweza kupata kuutuliza na kuurudisha nyuma na kuubembeleza na kuupa matumaini kwa maisha ya mbele. Mwanadamu sengine hufa moyo katika maisha ya dunia, lakini unaposoma Qur'ani basi utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafta ala qalbi, anafungulia moyo wake. Wewe dunia imekutia dhiki, rudi ukasome aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun wala darul akhiratu khairun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii dunia isikutie hamu kabisa. Mwenyezi Mungu kuna nyumba ambayo kwamba ni bora amekuandalia. Khairul lilladhina yattaqun au khairul lilladhina ittaqaw afala ta'qilun. Zimekuja aya mbili katika Qur'an. Kwa hivyo hivi ndivyo Qur'an inavyofanya kazi katika moyo ya Muislamu pindi anapoisoma na huku akizingatia. Kadhalika katika umuhimu wa mtu kuzingatia Qur'ani, ndugu zangu, ni kwamba ikiwa wewe wataka kuingia katika lile fungu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika Qur'an, ukitaka kujua wewe ni katika sifa yako ni katika wale waumini waliotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, basi jiangalie katika wewe unaposoma Qur'ani moyo wako unahisi vipi? Hal yakhsha au takhsha qalbak? Unasisimuka mwili wako? Moyo wako unahisi vipi pindi unapomsikia imam wakati wa salatu tarawih au salatu al-isha, unaposikia Qur'an inaposomwa, kaifa takunu shu'urak? Mwenyezi Mungu aliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, lazima moyo wako uwe utakuwa unasisimuka panaposoma Qur'ani. Na pengine hili halihitaji hata wewe ukiwa wafahamu ile maana, lakini ikiwa moyo wako uko hai, Qur'ani inaposoma wallahi itakuathiri. Qur'ani inaposomwa ikiwa moyo wako uko hai, wahisi hii Qur'ani itakuathiri, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu asema law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Na tayari imejaribiwa mpaka majabali au mahali ikaonekana baadhi ya sehemu zinaporomoka, zinavunjika kwa sababu ya uzito wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa moyo wa Muislamu unaposoma Qur'ani, takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Na katika faida za Muislamu kusoma Qur'an na kuizingatia ni kwamba moyo wake upate kulainika na aingie katika sifa za waumini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja ya kwamba hawa watu ni wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha wanasisimuka nyoyo zao na kuingiwa na hofu, na huku wakimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala rabbihim yatawakkalun. Na vile vile katika umuhimu ya mtu kuzingatia Qur'ani kwamba unatoka katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia dham. Mwenyezi Mungu kuna watu amewataja vibaya katika Qur'ani kwa sababu wanaposoma hii Qur'ani hawaizingatii. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Je, hawa watu hawaizingatii hii Qur'ani? Hawazingatii haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au katika nyoyo zao kumepigwa mihuri, kuna kufuli? Na hizi wanazuoni wanasema kwamba ni itabun ala almunafiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhakara hadhihi alaya itaban lilmunafiqina Lisababi al-i'rad an tadabbur al-Quran. Hawa walikuwa ni watu hawana uso mmoja katika dini yao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awauliza kwamba nyinyi, je, hamuzingatii haya maneno ya Qur'ani au nyoyo zenu tayari zimeshafungika, haingii kitu ndani yake? Sasa Muislamu indama yatruk tadabbur al-Quran fayukhsha alayhi an yakuna min dhimni haula'i au yaktasiba sifatan min sifati haula'i alqawm, a'adhani Allah wa iyyakum. Muislamu anaposoma Qur'ani bila kuizingatia, basi anaogopewa yeye kuwa na sifa miongoni mwa sifa za hawa munafiqin ambao kwamba wao hawana hamu ya kuijua Qur'ani wala hawaisomi Qur'ani wakizingatia maneno yake ya kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yamebeba maana mazito. Al-Imam Shinqiti Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullah aliongeza maana katika aya hii yasema ya kwamba ma tadhammanathu hadhihi al-aya al-karima min at-tawbikh wal-inkari ala man a'rada likitabillah jaa muwaddahan fi ayatin kathira. Asema hili jambo la Mwenyezi Mungu kuwataja wale watu ambao hawazingatii Qur'ani limekuja kuelezwa katika aya nyingi. Wa ma'lum anna kullu man lam yashtaghil bitadabburi ayati llah, na inafahamika ya kwamba mtu yoyote ikiwa hatokuwa ni mwenye kujishughulisha katika kuzingatia na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tasaffuhiha, au kukipekua kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na wakati wa kukaa kukifungua, watafahumiha wa idraki maaniha, na kutaka kufahamu maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua maana yake, wakadhalika alamalu biha fa innahu mu'ridun anha ghayra mutadabbir. Asema basi mtu huyu itakuwa yeye ameipa mgongo Qur'ani, ameipuza Qur'ani, ghaira mutadabbir, hayuko katika wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwamba ni watu wanaosoma Qur'ani na kuzingatia. Fayastahiqu al-inkara wat-tawbikh al-madhkuru fi al-ayat, basi huyu vile vile ahitajia vile vile atiwe katika kundi la hawa watu waliolaumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi aya. In kana Allahu a'tahu fahaman yaqdiru bihi ala tadabbur, ikiwa huyu mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo wa njia yoyote ya kuweza kuisoma Qur'an na kuizingatia. Na kama nilivyoeleza kwamba nafasi za kusoma Qur'ani na kuifahamu maana yake zimepanuliwa, wewe huna udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba mimi sikuhifadhi Qur'ani, sijui kusoma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia waweza ukasikia, na kama ni kipofu kunao vile vile wasail. Yani ughliqat abwab al-a'dhar kulliha amama kitabillah azza wa jalla. Zile milango ya mtu kusema kwamba mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayatan bihadha alkitab zimefungwa. Sasa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiulizwa wewe jawabu utajua ni jawabu gani la kulitoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyochukua ahadi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, ameitekeleza 100% fi kulli jawanib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka khidma katika Qur'ani, katika kusoma, katika kuifahamu maana yake, katika kuizingatia. Ulama hafidhahumullah wa rahima man tufiya minhum wamefanya kazi kubwa katika kuitafsiri Qur'ani na kueleza. Hata wacha tafsiri, baadhi ulama wameandika kutub au rasail fi waqafat au ayat fi ibar wa idha katika aya za Qur'ani, kukufupishia yale masail hata usipate tabu kusoma sura kamila, thumma ta'khudhu al-ibra fi au tanzur mahall al-ibra wal-idha, hum lakhasu laka al-mawdu. Hii ndio khidma iliyofikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitumikia Qur'ani, ili wewe Muislamu unapoisoma Qur'ani na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe utakuwa unafahamu Na unajua kinachokusudiwa katika aya hii ni kitu gani. Kwa hivyo insha Allah tutaendelea katika durus zinazokuja kuelezea baadhi ayat. Hatuwezi kuisoma Qur'ani yote na kuizungumzia Qur'ani yote, lakini hunaka baadhi alayat Muislamu anaposoma lazim yaqif au tastawqifu hadhihi alaya, kulingamana na maana na mazito yaliyoko katika hizi aya za Qur'ani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuchukue mazingatio ili huenda kupitia hizi aya Mwenyezi Mungu akatufungulia subulul alhuda, kadhalika Mwenyezi Mungu akatupa tawfik tukawa ni wenye kujitahidi katika ibada na kujaliza pale palipo na mapungufu. Miongoni mwa hizi aya ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahari wa hum la yas'amun. Tutakuja kuelezea kwa mapana inshallah katika darsa inayokuja, lakini nimependa kuitaja tu. Muislamu anaposimama mbele ya awamirillahi azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anapokuamrisha amr, jiangalie nafsi yako, kaifa tamtathilu hadhihi alawamir, kwa sababu usione kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhitajia wewe katika hizi ibada. Wallahi aya hii istawqafatni siku nilipokuwa katika mji wa Makka fi al-Masjid al-Haram, nikawa najiuliza katika hii Ramadhani, katika al-ashr al-awakhir, walitangaza Wizaratul Awqaf au Wizaratul Hajj wal Umra kwamba wamefikia adad al-mu'tamirin 3 milion au milioni 3. Milioni 3 watu wamekuja kufanya umra, wamekuja Makka. Wallahi hao watu wamekata tikiti ya ndege, wamekata hoteli ya kulala, kuna gharama za chakula. Madha yuridun, wanataka nini? Kwa nini wametoa gharama zote hizi kusafiri, kupanda ndege? Pengine mtu asafiri safari ya ndege siku mbili, anatoka mji wake anakwenda Makka, anakwenda kufanya umra, anakwenda kufanya qiyamu leili katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au i'tikaf au Masjid al-Haram. Sasa watu idadi hii malayin, kisha uje umwangalie na yule mtu maskini hataki kuja kuingia msikitini kuswali. Tastakbir an tasjuda lillah, na kuna watu wanatoa pesa zao gharama wanakwenda kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada, lakini wewe bure kutoka kwako kuitikia nidaul adhan kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kuja kuswali. Ni Muislamu apate mazingatio ya kwamba fa in istakbaru, wewe ukiwa utaona una jeuri, una kibri, hutaki kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada. Lakini kuna watu hapa hapa duniani, mbali na hao waliowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko fil mala'il a'la, fa in istakbaru falladhina 'inda rabbik, Mwenyezi Mungu ana watu tayari wanamsujudia, wanamfanyia taa, wa hum la yasamun, wala hawachoki wala hawanunguniki wala hawaulizi, hawataki kujua kwa nini Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tufunge Ramadhani, ametuambia tukae na njaa kuanzia saa 11 za alfajiri mpaka saa 12. Haulizi kwa nini hizi swala tano, la, hawaulizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoa amri, wayafaluna ma yu'marun. Haya ndiyo mazingatio tunaposoma Qur'ani, tuweze kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujiweke nafsi yetu mbele ya hizi aya, tuangalie baina yetu sisi na haya mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tuko wapi na wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.